Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Na wewe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, kitu ambacho tunaomba ni kubonyeza neno la subscribe ili kuja karibu kwa mwanachama wetu, maana hii ni kituo fulani ambacho kinaahidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Wale ambao watakaoendelea kupata update zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini itakuwa poa zaidi kama utatana on notification, maana itakuwa rahisi kupata habari zetu kadri tutakapokuwa tumeziposti kwa wakati. Leo hii katika hakikisha tunakusogezea visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo yana trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Tunakusogezea ripoti ambayo ina make headline sana kwa mitandao ya kijamii, na hii ikimuhusu bwana mkubwa Haji Manara aka Bugatti. Bwana Haji Manara amefanya jambo ambalo for sure limewashangaza watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kumzawadia gari la kifahari mwanadada Zailisa, mpenzi wa zamani wa Dulla Makabila. Ni kitu fulani ambacho for sure kinaendelea ku make sana headline kwa mitandao ya kijamii. Ifahamike kwamba Dulla Makabila na timu nzima ya Wasafi ni watu ambao kama vile waendani hivi. Kwa hiyo kwa tukio hili ambalo limetokea, watu wengi wamezungumza kudai kwamba Dulla Makabila sasa anaenda kupotezwa na timu nzima ya Wasafi. Ifahamike kwamba ndugu yetu Haji Manara Bugatti ana urafiki wa karibu sana ndugu yetu Diamondplatnumz. Haya ni maneno ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Urafiki huu wa ndugu yetu Haji Manara Bugatti na Diamondplatnumz umepelekea kusababisha mambo mengi sana ambayo yamepelekea au kufanya mpaka ndugu yetu Diamondplatnumz kuondoka Simba kuhamia Yanga. Amefanya mambo mengi sana. Kwa hiyo inaonekana ya kwamba Diamondplatnumz na ndugu yetu Haji Manara Bugatti wana urafiki mkubwa sana kiasi cha kwamba wanasaidiana au kusapotiana kwa mambo mbalimbali kutokana na haya ambayo tumeyaona siku za hivi karibuni. Sasa basi, ukiachana hilo, tunaona ya kwamba Dulla Makabila aliachana na mwanadada Zailisa. Kiukweli ilitrend sana na kila mtu ambaye anafuatilia mitandao itakuwa rahisi sana kufahamu penzi hili lilipovunjika, maana ndoa yao ilikuwa ni ndoa fulani hivi ambayo for sure ili make headline sana. Kwa hiyo hata ilipovunjika ilikuwa rahisi sana watu wengi kusikia mahusiano yao kuwa yamevunjika. Kwa hiyo bwana mkubwa Haji Sunday Manara baada ya kuachana na mwanadada Rushaynah miezi karibuni minne mitano iliyopita, tumeona kwamba Haji Sunday Manara amekaa bila mwanamke kwa muda mrefu, lakini tumeona baada ya Dulla Makabila kuachana na Zailisa kulikuwa na za chini chini ambazo zilikuwa zinaenea sana, kuonekana kwamba Haji Manara ana ukaribu mkubwa sana na Zailisa. Na siku ya jana tumeona kwenye mtandao wa mwanadada Zuchu upande wa Facebook, kwenye ukurasa wake wa Facebook, I mean page ya Facebook ya mwanadada Zuchu aliposti kudai ya kwamba kesho ni siku ya semaji. Ni kitu fulani ambacho for sure kili make headline sana. Watu wengi walitamani kusubiri kuona nini ambacho kinaendelea kwa msemaji huyu. Siku ya jana tumeona ya kwamba ndugu yetu Haji Sunday Manara kile ambacho kilipostiwa na mwanadada Zuchu kimethibitishwa kwamba bwana mkubwa Haji Sunday Manara kumzawadia gari la kifahari mwanadada Zailisa, na hii ni baada ya kumkubalia kuwa na mahusiano naye kimapenzi. Ni kitu fulani ambacho for sure kina make headline sana kwa mitandao ya kijamii. Watu wengi wametamani kufahamu kwa nini bwana mkubwa Haji Sunday Manara amefanya maamuzi ya haraka hivi. Jibu ni kwamba bwana mkubwa Haji Sunday Manara amefanya hivi kutokana na kutaka kumpoteza tu ndugu yetu Dulla Makabila, kwa sababu ana beef kubwa sana na Wasafi. Ni kitu ambacho for sure watu wengi wamekizungumza kudai ya kwamba ndio sababu ambayo imepelekea ndugu yetu Haji Sunday Manara kuendelea kuwa na ukaribu wa mwanadada Zailisa, mpenzi wa zamani wa Dulla Makabila, lengo na nia kumpoteza kabisa kwenye upande wa mziki ndugu yetu Dulla Makabila. Ni kitu fulani ambacho for sure kinaendelea ku make headline sana kwa mitandao ya kijamii baada ya ndugu yetu Haji Sunday Manara Bugatti kumzawadia gari mwanadada Zailisa, na sasa tayari rasmi mwanadada Zailisa na ndugu yetu Bugatti, kutokana na hichi ambacho kimeendelea ni kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, sio siri tena kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu bwana mkubwa Haji Manara alikuwa akiulizwa, alikuwa ni mtu ambaye anaficha, lakini hivi sasa tayari mambo hadharani. Bwana mkubwa Haji Sunday Manara na mwanadada Zailisa mpenzi wa zamani wa Dulla Makabila sasa ni wapenzi. Ni tukio ambalo for sure limemake headline sana na watu wengi sana wameshangazwa, lakini wengine wamependa hiki ambacho kinaendelea kutokana na bwana mkubwa Dulla Makabila kutengenezewa mazingira ya kupotea kwenye mziki, na hii ni baada ya mashabiki mbalimbali kuzungumza kauli hizo. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani ya kwamba bwana mkubwa Haji Sunday Manara hiki ambacho amekifanya Kuchukua mpenzi ambaye ameachana na Dulla Makabila kinaweza kapelekea kumsababishia Dulla Makabila kweli kupotea kwenye muziki kama watu wanavyozungumza. Wasafi na lengo la kumpoteza Dulla Makabila kimuziki. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine kali ambazo zinaendelea ku make headline kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe ili kujiweka karibu kwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.